Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasimama mbele yenu nikija kumshukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo, maana amesema tumshukuru kwa kila jambo. Nafikiri Pastor amesema kama kuna watu ambao hawajakusanyika hapa wiki mbili, wiki moja, wasimame. Nimeona sitasimama kwa sababu nitakuwa hapa. Haleluya. Kwa hiyo kama mjaniona hapa wiki mbili, kwa sababu nilikuwa na msiba, msiba ambao umetutikisa kichwa. Kaka yangu mkubwa amefariki nyumbani, naye ndio alikuwa amebaki kama baba yetu, lakini na yeye katuacha. Haleluya. Lakini ni lazima tunashukuru tu kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Na nitakwenda kushukuru kanisa lote nzima ambayo wamelia pamoja nami. Nimewaona wakati wote kwa nyimbo za tenzi, kwa maombi. Nimewashukuru sana. Jina la Bwana libarikiwe. Singeweza mimi peke yangu, lakini nimeweza kwa sababu mmekuwa pamoja nami. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeshukuru sana dada zetu ambao wamefika nyumbani, wakaja wakafanya kazi pale nyumbani. Tumekula ambao tulikuwa tunafikiri hatutaweza kula, lakini tumekula. Watu ambao wamefika nyumbani wameshibishwa kwa sababu yenu. Haleluya. Mungu awabariki sana, awazidishie nguvu zote. Mtembee mchana na usiku mkiwa na nguvu tele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakwenda kumshukuru Mungu kwa wimbo. Atakayejua wimbo huu anaweza kunisaidia. Ni katika Wokovu namba ya 163. Amen. Ahadi zote za Mungu zinasimama kweli, na zitiwa muhuri kwa damu yake Yesu. Mbingu zikiondoka, Nataka kulisema hivi kwa sababu nimeona jambo ambalo ni tofauti katika maisha yangu. Tangu niwe hivi nilivyo, sijaona watoto wadogo ambao wanakuja kulia pamoja na wamama ambao wanaolia. Lakini hawa watoto nimewaona wamekuja nyumbani, nikasema jina la Bwana libarikiwe. Maana tuna mashujaa katika kanisa la Maji ya Uzima. Tuna maambasada katika kanisa la Maji ya Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana kwa jambo ambalo mlilolifanya. Muendelee kufanya hivyo mama yangu, watoto wangu.